2017 Kitendawili alikuwa na sisi, Martha Karua alikuwa na sisi, si ndio walikuwa wanasema tufungwe huko Hague? Si ndio walikuwa wanapingana hapa sana? Sasa imagine ati kuna watu wameenda kwa hoteli Nairobi, sijui wamekunywa nini, alafu wakarudi hapa ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi jameni, watu wa Nyeri, yaani hata kama tumekosa mtu ya kupanga sisi, tutapangwa na mtu ya kitendawili kweli? Hata kama tumeishiwa kiasi gani? Mimi nauliza nyinyi watu, ndugu zangu, watu wa Nyeri, jameni, ile mtu ana mpango, hakuna barabara amejenga, hakuna stima amefanya, hakuna chochote amefanya. Simuliona jana alitoroka. Mimi nilikuwa na mnajua alitoroka kwa sababu gani? Hana mpango, hana sera, hana ajenda. Ati ile iko naye inaitwa Tibim na Tialala. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, hata nilimuuliza, hata kama huna mpango, si ukuje at least ueleze hii wa Kenya hii Tibim ni kitu gani ama hii Tialala ni nini? Akatoroka akaingia kwa kichaka. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ni mtu hana mpango. Alafu ati wakapanga wazime stima. Sasa hii watu ya kuzimia, si hawa watu wamechanganyikiwa? Na kwanza hata angekuja tu kwa debate kwa sababu ya wananchi. Unajua wako na madharau mingi sana. Ati watapita hii kura bila kura ya wananchi. Sijui watapita namna gani. Mnaona hii watu ni ya kupita ama ya kwenda nyumbani? Si hawa watu ni ya kwenda nyumbani? Mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana mwaka huu na huyu Rigathi Gachagua na huyu gavana wenu na ule mama mashinani na huyu wa Matinga na huyu wa Inaina, huyu mjumbe wetu wa hapa. Tumekubaliana. Tunakubaliana na MCA Mbithi. Akwapi huyu MCA wetu? Huyu mtu ya macho nne huyu. Si ndio? Tumekubaliana ya kwamba mwaka huu ajenda yetu namba 1 tunapanga kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu tunataka tuwasaidie wakulima. Hawa, huyu mtu ya kitendawili alikuja na handshake. Bei ya mbolea tulikuwa tunanunua 2018 kabla ya handshake tulikuwa tunanunua shilingi 2800. Saa hizi bei ya mbolea imefika shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Leo bei ya unga ni 230. Tangu tuwe taifa huru bei ya unga haijawahi kufika shilingi 200. Imefikishwa na hao watu ya handshake. Wameharibu, wajaharibu? Wametusumbua, hawajatusumbua? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Kitendawili aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende akirudi ama aende akiendanga? Mnasema aende akiendanga, si ndio jameni? Na ndio tumesema hivi, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya maisha, na tunaanza kwa kupunguza gharama ya mbegu, gharama ya mbolea, na kumsaidia kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni na apate bei ya sawasawa, ili tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi na watuzalishie chakula ya kutosha, tuweze kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, tumekubaliana, na mimi nataka vijana hapa Endarasha mnisikize. Vijana tuko? Vijana mko? Nataka mnisikize kwa makini vijana. Kenya tumekuwa na matatizo ya ajira na sio mambo ya mchezo tena. Tumefikisha watu milioni 5 vijana wa Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, wengi wako na degree, wengine wako na diploma, lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Hata wa hapa Nyeri tuko na vijana wengi. Nyinyi wazazi mtakubaliana na mimi, tuko na watoto wetu hawa vijana. Hawa vijana si ni watoto wetu? Ni kweli ama si kweli? Si sisi ndio tumewasomesha? Si wamemaliza shule?
Hawana kazi. Na tusipopanga kazi ya hawa vijana, tusipowapangia ajira hawa vijana, tukiwacha wazunguke hapa kwa madukani, si hawa watoto watapotea jameni? Ndio tumesema, unajua tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tulikuwa tumepanga manufacturing, tulikuwa tumepanga housing. Hawa watu wa handshake wakakuja, ule kitendawili akakuja akakoroga hiyo kitu yote, akaharibu, akatupeleka BBI, akatupeleka mpaka reggae, alafu akaanza kuturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilikuja ikasimama, ama haikusimama? Ilikuja ikakwama, haikukwama. Ndio kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Ama ni aje watu wa Nyeri? Ndio tunawaambia vijana wetu hawa, sikizeni my friends, nyinyi vijana makinikeni. Lazima uamue na upige kura mahali kuna mpango. Sisi tumesema hivi, tunaweka bilioni 200 kila mwaka kwa textile industry, leather industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana apate kazi, ajisimamie, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Jameni wazazi, mkubali tuwe na mpango ya hawa ajira ya hawa vijana wetu. Wazazi mnasemaje? Tuwe na mpango. Kule kwingine ile mtu ya kitendawili, mumesikia kuna mpango yoyote? Aliambiwa jana akuja aseme mpango ya vijana, akatoroka. Akaingia kwa kichaka. Kwa sababu hana mpango. Yule mtu ni tibim tialal, hata akikuja hapa mtasikia vijana tibim, vijana tialala. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, tafadhali please mkubali tuunde serikali yenye iko na mpango, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele pamoja. Tunakubaliana? Jambo la tatu, tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni kazi bwana. Namna hiyo tuko pamoja. Na tunasema mara hii tutaweka heshima na tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya kila mtu. Tumeweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya serikali Kenya Airways na wale wengine kwa muda mrefu. Lakini tumesema mwaka huu hawa wananchi wa chini pia wanahangaika na wanalipa ushuru. Tumesema hawa wananchi wanaofanya madukani hapa, wafanyabiashara wanafanya sokoni hapa, wafanyabiashara hawa wa bodaboda, tunaweka hazina maalum kila mwaka bilioni 50 ili mkulima, mama mboga, huyu kijana anauza madukani hapa, mtu ya bodaboda apate mahali ya kukopa pesa bila kuulizwa interest, bila ya kuulizwa security. Kwa sababu hao watu wengi wakiulizwa lete title deed hawana, lete logbook hawana, hawajulikani huko kwa mabank. Tumesema hiyo pesa itakuja mpaka kwa ward hapa, na ward yenu ndio mtapatana na pesa, na sio lazima uwe na title deed. Bora wewe ni mwanachama wa sacco ama cooperative ama kikundi, utapatiwa pesa, hautaitishwa interest, ili tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini twende juu. Ama mnasemaje? Katika ile mpango ya bottom, katika mpango ya bottom, katika mpango ya bottom. Na mnajua tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kuweka heshima kwa biashara ya kila mtu na tuondoe madharau. Unajua hii Kenya imejaa madharau, si ndio? Simulisikia hawa watu wa kuzimia ati walikuwa wanatuambia ati wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati bodaboda kuna wakora wengi. Tukawakataza, si ndio? Tuliwakataza. That is about 2 years ago. Sasa mmesikia tena huyu wa kitendawili amesema ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili ni wazimu ama si wazimu? Kichwa yake inafanya kweli? Mimi nauliza nyinyi, iko makosa kufanya biashara ya mitumba? Na nimemwambia tafadhali punguzeni madharau kidogo. Hata sisi tunavaa mitumba, hata sisi ni Wakenya. Sisi si hapana wakimbizi, na sisi hapana masquatter, na sisi hapana wageni wenu, na mtatuzoea kwa sababu hakuna mahali sisi tunaenda. Ama si itabidi watuzoee? Kwani tunaenda wapi? Wapunguze madharau. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Mimi nikisimama hapa William Ruto, mimi nimelelewa na mitumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Na wewe mtu ya Endarasha, ujue kuna Mungu mbinguni. Hata mtoto wako kesho anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hiyo madharau ndio tunataka tuondoe. Mimi nawaomba kwa heshima, msikubali watu wachache watudunishe na watufanye kama sisi ati ni Wakenya nusu. Sisi ni Wakenya kama wale wengine. Tunaelewana? Na wakizidi tutawaambia tutakutana kwa debe. Tujue kama iko kura ya mtumba. Kwani iko kura ya mtumba kwa debe? Hata kama mtu amevaa mtumba, kwani kura yake ni mtumba? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Jambo la mwisho tumesema tunaweka bima ya afya kila Mkenya. Hatutaki mtu tena auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tumesema tunaweka bima ya afya. Kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Mnanielewa jameni? Wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi kwa NHIF, tumesema tunapunguza, inakuja shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia na pesa ya serikali. Ndio kila mtu aweze kwenda hospitali, atibiwe, aende nyumbani na gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya, ili tujenge Kenya yenye iko na usawa. Watu wa Endarasha tumekubaliana? Na turaiguithania? Sio kabisa. Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana, tunakubaliana. Mimi niko tu na swali moja. Swali moja peke yake. Sasa nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili, ule wa risasi moja, ama sijui alikuwa anasema risasi ngapi? Si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi ama namna gani? Niwaulize, wacha ile ya Kenya, wacha tuongee ya Nyeri. Hapa Nyeri, mimi nikiwa Deputy President ya Uhuru Kenyatta, nimekuja hapa mara nyingi kuanzisha mambo ya barabara. Tumejenga barabara kilomita karibu 500 hapa Nyeri, ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima watu 120,000, ni kweli ama si kweli? Tumewawekea equipment kwa hospitali yenu ya Nyeri. Tuko na ICU leo, tuko na radiology, tuko na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges 5 ikiwemo yenu ya Kieni hapa, nilikuja kufungua mwenyewe. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Nyeri iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara amejenga? Sitima alifanya? Hospitali alifanya? Hata sadaka peke yake ya kanisa mlisikia alikuja? Mlimuona? Si mnasikia ati anasema ati anataka kufunga ile kanisa ndogo. Si huyo mtu sijui, anyway, tuache tu tuseme sana. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya huyu Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya huyu William Ruto mmeona kazi yake? Kura yenu ni ya Hasla. Hebu nione kura ya Hasla hapo, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Harambee! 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 Mtanisaidia tupeleke hii kitendawili nyumbani, awache kusumbua sisi. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua kitendawili alihangaisha Moi mpaka karibu apindue serikali yake? Si amekuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mpaka hata ile kazi Kibaki angetimiza hakufanya akamaliza. Si ndio huyu amekuja kusumbua Uhuru tena? Amekoroga Uhuru mpaka ile bei ya unga imetoka shilingi 90 mpaka 200. Bei ya mbolea imetoka shilingi 2000 ndio ile imefika 7,000. Huyu kitendawili tumfukuze jameni. Mtanisaidia tumpeleke nyumbani ndio awache kusumbua sisi. Si mumesikia tena amekataa mambo ya uchaguzi? Si ameanza kusema oh, ako na shida na IEBC, sijui ako na shida na register, sijui ako na shida na nini. Ndio huyo ametoroka debate. Hata uchaguzi sijui kama atakuja. Lakini ako na ile njama yake ya kawaida. Unajua akiona kura hakuna anaanza ile ukora yake ya kawaida. Oh, sijui nini, oh, sijui nini, oh, ati ndio apange maandamano tena. Sasa saa hizi tumemwambia na huyu Rigathi Gachagua, tumemwambia bwana Kitendawili, sikia na usikie vizuri.
Mwaka huu hatuwezi kukuruhusu kupanga maandamano. Hatuwezi kukubali ung'oe reli. Hatuwezi kukubali mambo ya fujo. Hata kujiapisha hatuwezi kukubali. Wewe tunakumalizia asubuhi, tunakumalizia asubuhi na unaenda Bondo, si ndio? Na akiwa na shida ya kwenda Bondo, tutamtafutia wheelbarrow ile ya mguu kubwa na tumtembeze mbio mbio. Ama mnasemaje? Mnasema tumpeleke nyumbani? Kitendawili aende? Aende akirudi ama aende akiendanga? Ati aende? Akijua watu mko na maneno. Na saa ile anaenda aandamane na nani? Ati aandamane na nani? Saa ile anaendanga aandamane na nani? Na huyu wake wa hapa? Huyu mwenye anazungushia sisi maneno ya kitendawili hapa. Aende nyumbani pia. Wacha nimuite Rigathi Gachagua. Wapi nduru ya deputy captain wetu?